Hello viewers, welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Yes. Leo nataka tuzungumzie majukumu ya wakina baba wale ambao wanatoroka kwenye majukumu yao. Tulikuwa tunaangalia kuhusiana na single mothers. Tuna vitu vingi vya kujadili kuhusu single mothers, tutaendelea kuviangalia, lakini leo nataka nizungumzie wakina baba. Sio kwamba wakina baba hakuna single fathers, wapo nao, tutawazungumzia kwa wakati wake, lakini sasa nataka nizungumze na deadbeat fathers. Deadbeat fathers ni wale wakina baba ambao wanawapa watu wanawake mimba na wanawaacha. Yaani unakuwa na mahusiano na binti, unampenda, unatangaza upendo mbinguni na duniani, lakini akija kukuambia kwamba nina mimba, unaruka futi 100. Hebu fikiria ni dada yako ndo anafanyiwa hivyo, wewe unajisikiaje? Rafiki yako, kijana wako, kijana mwenzako anakuja anamchukua dada yako, na wewe unajua mahusiano yanaendelea, baadaye anampa mimba alafu anambwaga. Wewe unajisikiaje? Obvious huo mzigo utakuwa wa kwako, mjomba itabidi utunze huyo mtoto, sio? Kwa hiyo inaumiza. Lakini nini majukumu ya yule mama kama single mother? Nini majukumu ya yule mama kama single mother? Matibabu, chakula, mavazi, elimu, kila kitu unamwachia mama. Umwachii mimba tu, unamwachia majukumu shehena ambayo yanaenda kumchanganya katika maisha. Pengine mwanamke huyo hana kazi, pengine hajasoma, pengine ana mazingira magumu, pengine wewe ulichukua advantage ya mazingira yake na ukamfuata hivyo, ukatangaza upendo mbinguni na duniani, nitakununulia ndege, nitakununulia nyumba, lakini mwisho wa siku ana ujauzito, anakuambia nina ujauzito, unaruka futi 100. We ni baba wa aina gani? We ni mwanaume wa aina gani usiyekuwa na huruma? Kwani mnapokutana na kufanya huo mchezo unafikiria matokeo yake itakuwa nini? Aidha magonjwa au watoto. Unakuwa unajua sio starehe tu, kuna starehe lakini kuna magonjwa, lakini kuna watoto. Unapofanya hivyo, tegemea hayo yote yanaweza yakatokea, yote tegemea yanaweza yakatokea. Lakini sasa unamwacha baba, unamwacha mtoto na unamwacha mwanamke na mimba, hujui mtoto amezaliwa. Mwingine anajitahidi kukuambia jamani, nimezaa, naomba unisaidie mahitaji ya mtoto. Una mpango, unamblock kila mahali. Kwa nini wakina baba tunafanya mambo kama hayo? Kwa nini wakina baba mnawafanyia wakina mama mambo kama hayo? Kwa nini hamui serious na relationship zenu? Kwa nini mnawatesa wanawake kiasi hicho? Unajua matokeo ya hayo mambo mnayoyafanya wakina baba, hata ukija kuoa mke mwingine mtaishi sawa, lakini kuna matukio mengi yatakukuta kuhusiana na damu ile uliyoiacha kule nje, ambayo inakosa matibabu kwa ajili yako, inakosa chakula kwa ajili yako, inakosa elimu kwa ajili yako. Mungu hata kuacha salama. Kuna laana inatembea na wewe baba, inatembea na wewe baba, inaenda mpaka kwa kizazi cha watoto ambao unakwenda kuwazaa sehemu nyingine nje ya wale watoto ambao umewaacha. Haya, umempa mimba, amezaa, muhudumie mtoto. Umekorofishana na mama, ni mama sio mtoto. Mtoto hana hatia. Muhudumie huyo mtoto, mpe mahitaji yake huyo mtoto, ili kwamba kesho aweze kusema baba alinifanyia hivi. Lakini mtoto anakuwa anasema baba alinikataa. Leo tunashuhudia mambo mengi sana hapa nchini, lakini hata nje ya nchi. Baba leo mtoto alishamsusa toka mdogo akiwa na mimba, leo mtoto amekua, amefanikiwa, baba anaanza kujitokeza huko, mimi ni mtoto wangu yule, mimi nitamlaani kama hata niona. Mwingine anajitokeza anasema yule ni mtoto wangu wa kwanza, ninamtafuta kusudi awahudumie wadogo zake ambao nimezaa na mama huyu huko. Una aibu, una aibu, shame upon you. Huoni aibu? Akusaidie wewe, ulimsaidia, ulimkumbuka huyo mtoto. Juzi tuliona hapa kuna mtoto kijana ambaye alishiriki katika kuwaokoa wahanga wa ndege ile iliyotumbukia ziwa Victoria, iliyotua ziwa Victoria. Kijana yule alishirikiana na wavuvi wenzie kusaidia kuokoa wale watu. Bahati nzuri nyota ikamwangukia yeye. Baba alitoka huko alikotoka, ni mtoto wangu, huku ni mtoto wangu, huku ni mtoto wangu, Majaliwa, Majaliwa. Jamani, kina baba mnakuwaga wapi?
Ukiangalia maisha ya mama wa Majaliwa na mazingira anayoishi wala hayalingani na yule baba. Yeye yupo huku anaishi na mke mwingine na watoto wengine. Sasa kwa sababu huku Majaliwa amefanikiwa, baba anajitokeza kwenye vyombo vya habari kila kona. Wanaume mnatufanyaje wanawake? Mnakuwa na roho gani? Unamsusa mtoto, unajuaje huyo mtoto kesho atakuja kuwa rais? Unajuaje huyo mtoto kesho atakuja kuwa waziri? Unajuaje huyo mtoto kesho anaweza kuja kuwa mtu mkubwa duniani? Kwa nini mnatupa watoto? Kwa nini mnakimbia majukumu yenu? Mwanaume mwingine anajibu jeuri. Wewe si umebeba tumboni kwako? Wewe lea hiyo mimba, zaa. Lea huyo mtoto, hata ukininyima akikua atanitafuta tu. My friend, kuna laana inakutafuna. Hiyo sio utu, sio ubinadamu. Umezalisha, lea, somesha mtoto. Ndio majukumu ya mzazi: kuzaa, kutibu, kukuza, kuvisha, kuelimisha. Ndio majukumu ya mzazi. Sasa unapokimbia majukumu yako na kumwachia huyo mwanamke peke yake, kwa nini yeye peke yake alifanikiwa kuleta huyo mtoto hapa duniani? Ni dhambi mbele za Mungu, ni dhambi, na Mungu wala hajatuficha. Ni laana inatembea na hao wakina baba, ni laana kubwa inatembea na hao wakina baba. Kwa wale ambao wanamtumikia Mungu, wameokoka, wanamjua Mungu, wanafahamu hiki kitu ninachokiongea. Kwa wale ambao hawamjui Mungu, wanaweza kaona ni story tu, lakini sio story, ni serious issue. Ni laana kubwa inatembea kwenye familia. Kwa sababu tu ya mtoto mmoja umemwacha huko anahangaika. Leo mtoto amefanikiwa, kila siku simu, haulali upumziki simu, hujaamka simu, mzee anachungulia anasubiri huu mwisho wa mwezi, huu mwisho wa mwezi mtoto wangu anapokea mshahara, unakuta simu zinaanza, message zinarushwa, sijui nini. Wewe huyu mama aliyemlea huyu mtoto miaka yote, nenda rudi mpaka amemfikisha hapo, unategemea uhudumiwe na nani? Wewe leo unaishi na mwanamke mwingine na watoto, unataka huyu mtoto ambaye ulimkimbia, hukumtunza, hukumlea, hukumsomesha akutumie wewe mahitaji kila mwisho wa mwezi, ili wewe ule na huyo mama ambaye unaishi naye na watoto ambao unaishi nao. Unategemea huyu mama aliyehangaika peke yake bila wewe kumsaidia, analelewa na nani? Shame on you. Shame on you. Deadbeat fathers, shame on you. Mnakimbia majukumu yenu, mnazalisha watoto, alafu mnalala mbele. Mnategemea nani awalee? Mnasema mtoto atanitafuta. Ni kweli atakutafuta, lakini na wewe utahitaji msaada kutoka kwa huyo mtoto. Je, atakupa? Tujadili, tuangalie hivi vitu. Je, atakupa? Likewise, kuna akina mama pia wanaishi maisha na mme wake, anaona maisha yamebana, yamekaza, hakuna unafuu, kila siku ni eka eka. Mama anaamua kumtoroka baba na watoto, anaenda zake mbele kwenda kutafuta maisha bila kuaga, bila nini. Baba anabaki anahangaika na watoto. Hiyo nayo sio utu. Wakina mama hatujapewa moyo kama huo, sio moyo wetu. Hebu tubadilike kabisa. Huwezi kumwachia mwanaume watoto wote, wewe unakimbia. Unakimbia nini? Kaa hapo ili msaidiane kutunza hao watoto. Mpambane pamoja. Unataka kwenda kutafuta kazi, unataka kwenda kutafuta maisha, uchumi mgumu, jadilianeni mezani. Sio unamkimbia mwanaume unamwachia watoto wote. Baba anahangaika, mtoto mwingine kabeba mgongoni, mwingine kamshika mkononi, mwingine kamtanguliza mbele, baba mama umekimbia. Hapana, sio tabia za wakina mama jamani. Lakini leo tunaangalia hawa wakina baba wanaokimbia majukumu yao. Acha nikupe story yangu. Mimi bwana, story yangu bwana, I told you before, mimi nimelelewa na single mother. Nimelelewa na single mother kwa sababu baba yetu alituzaa wawili akatudampu. Akalala mbele na wanawake wengine. Akaoa mwanamke kule ambaye ni mama yangu pia. Siwezi kumdharau, ni mama yangu. Kaoa mke mwingine kule, kapata watoto wengi tu kule. Baba akakimbia, na alikuwa na uwezo tu, anafanya kazi, ana uwezo mkubwa tu. Hakutukumbuka. Lakini maisha yalivyoendaenda kwenye mazingira ambayo nilikuwa nalelewa na mama yangu na wajomba zangu na babu zangu na bibi zangu, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa rafiki yake sana baba yangu, akaniambia, wewe mtoto unamjua babako? Kwanza kabla hajaniambia mimi, akawa anataniana na mama na mimi nikiwepo. Wanataniana wakati wote, lakini wakati huo siku hiyo na mimi nilikuwepo. Akaambia, yeye mtoto anafanana na babake huyu. Jamani, hivi babake amewahi kuja kuangalia? Si wapeleke kwa baba yao jamani, wakamuone hata baba yao kabla hajafa. Kila siku nikagundua kumbe huyu anamjua baba yangu, Wakati huo mama tayari sasa ameshaolewa na mwanaume mwingine, ndo anatulea baba wa kambo. Na yule baba kwa kweli alitulea vizuri sana. Alitulea vizuri sana. Jamani, alitulea vizuri yule baba yetu wa kambo. Namkumbuka mpaka kesho, Joseph Mlishi Chawe. Alitulea vizuri, alinigharamia kila gharama mimi mpaka nikasoma, akishirikiana na mama yangu. Ingawa yeye alikuwa sio mfanyakazi wa vile, lakini alikuwa na kazi zake zinamuingizia pesa. Sasa siku moja nimeingia, nimesoma form 1, form 2, nikaona kwa nini nisiende? Nikaona majukumu yamekuwa mengi, watoto wapo, nahitaji mahitaji na nini. Nikaona hivi, kwa nini nisimuone huyu baba ambaye namsikia baba baba baba. Siku nikarudi likizo nyumbani, nikamwambia mama, si unipe shilingi 10,000 niende nikatembee huko na mimi. Kwa wenzangu wanaenda kutembea likizo, na mimi niende. Kwa sababu na mimi nikiwa likizo wakati mwingine nikirudi nyumbani narudi na rafiki zangu pale kwetu. Kwetu kulikuwa kuna, yani kwetu kulikuwa kuna chakula. Kwetu kulikuwa kuna neema ya chakula. Kwa hiyo hata shuleni nilisoma day O level mimi. Baadaye ikaja ikabadilishwa ikawa boarding nikiwa form 3. Lakini tulianza na day, unapanga chumba unajipikia. Ni shule ya mission. Lakini baadaye tukapanga vyumba tukawa tunajipikia. Baba alikuwa anakuja shule, analeta mavyakula mengi. Nilikuwa si suffocate. Nilikuwa naishi maisha fulani hivi. Nilikuwa si suffocate. Kiasi kwamba marafiki walikuwa wanakuja kwangu, tunapika, tunakula, tunaenda shule, tunasoma, yani tulikuwa tunakula, tunaishi, tunasoma kwa raha kwa kweli. Wakagundua kwamba kwetu kuna misosi sana. Kwa hiyo likizo utakuta mtu anaomba kabisa, bwana mimi nataka niende likizo na wewe Rose, twende kwenu. Twende. Tunaenda. Na mimi sasa ikafika wakati nikamwomba mama, nikamwambia na mimi naomba na baba. Na mimi naomba 10,000 niende nikawatembelee wenzangu. Mama akanipa hela, hakujua mimi kwangu kichwani. Aliponipa hela 10,000 na wakati huo ilikuwa ni kubwa. Alilalamika lakini ibidi anipe. Wewe sasa wenzangu si wanakujaga, wanatusaidiaga hapa kazi na mimi niende, kumbe hamna. Nikaenda kwa baba bwana. Wewe nikiamini kwamba mimi hakuna kitu nilikuwa nashukia kama kushika jembe. Babangu na mama yangu wale walionilea sasa, baba mlezi na mama yangu, walikuwa wananiambia hivi, haujaenda shule mpaka umepalilia matuta mawili, umefagia uwanja, umeosha vyombo ndo unaenda shule. Nilikuwa nakasirika kushika jembe. Sorry. Nikasirika sana kushika jembe. Nikasema haya mateso hapana. Yaani kushika jembe tu nilikuwa nachukia sana. Siku nikaamua kuomba niende kwa baba. Nikaamini kwamba kwa baba ni kuzuri zaidi kuliko kwa mama. We! Nilijuta. Nilijuta nilipofika kwa baba. Kwanza nimekuta baba ana watoto msururu, msururu, unajua msururu more than 10. Kande kila siku bandika bandua, kande zile za mahindi ya bila kukobolewa zile. Wakati huku kwetu wali, sijui kuku, nyama, sijui nini. Nikaona tena haya maisha. Jembe mnaenda asubuhi shamba na baba, kwanza mnatembea kwa mguu barabara ndefu hiyo mpaka mfike shamba. Nikaona hii sio kweli. Niliomba ruhusa nirudi nyumbani haraka sana. Lakini mama alisikia, baba wa kambo alisikia kama nilienda kwa baba, kina babu walikasirika. Sorry. Walikasirika sana. Huku kuna upepo, kwa hiyo upepo kidogo unanisumbua na kifua changu. Basi muda ukaenda, muda ukaenda. Niliporudi nyumbani walinikasirikia sana kina bibi, lakini baadaye tukuja tukapatana, tukasoma mambo yakawa sawa. Kwa baba niliona moto. Kulikuwa ni kugumu. Babangu alikuwa ni boss, boss kabisa wa serikalini, lakini ni ana watoto wengi hao, mpaka unajuta. Unasema hivi hapa nitapata nini? Niliondoka na nauli tu kiukweli. Niliondoka na nauli tu kurudi nyumbani. Pamoja na miaka yote ile alishangilia sana, lakini niliondoka na nauli tu. Akanikabidhi kwa mtu, nenda kwa mtu fulani atakusaidia. Baba huyo. Mimi nikarudi nyumbani, mama yangu akaendelea kunisomesha. Nimemaliza masomo, tunawasiliana tu na baba vizuri, kakaangu akwenda. Tunawasiliana tu vizuri, lakini moto niliokuta kule na vurugu zilizopo kule, nikasema siziwezi. Kaendelea na maisha yangu, tunahusiana, tunashauriana hivi na hivi basi. Lakini hatuko ile close sana, hamna. Sasa baba akawa amejijengea utamaduni, alifika mahali akastaafu. Akapata pesa yake ya kustaafu, alivyofanya anajua yeye na mimi nikiwepo. Kwa hiyo hata hakuniconsider hata kwa ile pesa ya kustaafu. Oh, ilipofika wakati sasa nimeanza kazi. Nimeenda, baadaye baba akaanza. Akiona tarehe zinafika za mwisho wa mwezi, anapiga simu, anatuma message. Nahitaji kiasi hiki, nahitaji kiasi hiki, nahitaji kiasi hiki. Ilifika wakati mpaka nilikuwa naona pressure. Baba sasa mbona ananiomba mimi tu na ana watoto wengi? Mbona ananiomba mimi tu na nikaona mama, haya mambo ni magumu. Ikabidi nimlalamikie kwa mama. Mama alichoamua kufanya ni kublock simu. Akasema hapana, sio hivyo. Mbona hakuwakumbuka?
Mbona hakuwajua? Kwa nini anafanya hivyo? Ah, alikuwa anaomba hela ni kila mwisho wa mwezi lazima ugawe fungu upeleke kwake. Kila mwisho wa mwezi. Nilifika mahali nilizidiwa, nikamsemelea kwa mama. Mama akamwambia hapana, hiyo kitu sitaki kuisikia. Imepungua sana. Mimi mwenyewe nikipata nafasi sasa kwamba hapa na kitu cha ziada ndo namtumia. Lakini sio yeye kunipangia, alikuwa ananipangia mpaka ilifika mahali alikuwa anataka kunirushia kitu kama laana hivi. Kwamba mimi kama ndo nilikuzaa, mimi kama sijui ndo nilikufanyia nini? Baba huyo. Lakini nimekuja kumuona mimi ni mtu mzima eti. Hebu just imagine. Wa baba, msikimbie majukumu yenu. Na nikwambie laana isiyo na sababu haimpati mtu. Haimpati mtu hata kidogo. Kwa hiyo hapa leo nipo kuwaambia wanaume wale wanaokimbia majukumu yao. Mnawapa wamama mimba, mnawapa wadada mimba, alafu mnawakimbia. Laana zitawatafuna mpaka mwisho. Rudini kuhudumia watoto wenu, rudini kwenye ndoa zenu, kutunza watoto wenu. At least somesha basi yule mtoto hata kwa mbali. Mpe haki zake za msingi yule mtoto, lakini kuliko kumwacha kabisa kama umjui. Hiyo haifai. Haifai. Na tumeona hata kwa wasanii hapa nchini tumeona mababa anajitokeza huku na huku. Yanataka huyu mtoto wangu, mtoto wangu. Eti wewe nenda kaletu. Kwani nini? Si mtoto atanitafuta. Atakutafuta, ni laana ndio itakutafuta. Acha huo upuuzi bwana. Hebu fanyeni majukumu yenu wakina baba. Fanyeni majukumu yenu ili na Mungu awabariki kwenye njia zenu za utafutaji. Me just I wanted to tell you this for today. Yes. Nawapenda sana. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. This is our video today.